Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na tuelekee huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waziri wa masuala ya kigeni wa taifa hilo Bi Teresa Kayikwamba Wagner anasema kwamba mpango wa rais wa Rwanda Paul Kagame ni kushirikiana na kundi la waasi la M23 kuteka maeneo ya Kongo. Bi Teresa Kayikwamba anadai kwamba mpango wa Rais Paul Kagame wakati huu ni kuhakikisha kwamba baadhi ya maeneo katika mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanakuwa chini ya mamlaka ya Rwanda, na wakati huu analitumia kundi la M23 kulifadhili, kulipa silaha ili lipambane na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wakati huu wamefanikiwa kuiteka Goma. Rwanda inaikalia kwa mabavu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kujaribu kupanga mabadiliko ya utawala. Waziri huyo wa mambo ya nje wa nchi hiyo ameliambia shirika la habari la BBC. Teresa Kayikwamba Wagner alisema hii ilifuatia miongo kadhaa ya kutojali na kushindwa kumwajibisha Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kukiuka sheria za kimataifa. Maoni yake yanakuja baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuuteka mji wa mashariki ya Kongo wa Goma na kutishia kuendelea na mashambulizi yao katika mji mkuu wa Kinshasa, wakisema kwamba mpango wao ni kuona wanauondoa madarakani utawala uliopo na kwamba wanatawala katika nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, Bi Teresa Kayikwamba anasema kwamba mpango wa Rais Paul Kagame ni kuona anateka maeneo mengi katika nchi ya kitajiri yenye utajiri wa madini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na aone anatajirika na ili nchi yake ipate utajiri kupitia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema jambo hilo halitowezekana. Hata hivyo, kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo, amekanusha shtaka hilo na kusema kuwa wanajeshi wake walitumwa kuzuia mzozo huo kusambaa katika ardhi yake. Hatupendi vita, hatupendi kutoa madaraka, hatupendi mabadiliko ya serikali, Bi Makolo aliliambia pia shirika la habari la BBC kupitia katika kipindi cha Newsday cha BBC. Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, jumuiya ya kikanda inayoundwa na wanachama 16, inafanya mkutano maalum siku ya Ijumaa nchini Zimbabwe kujadili hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. SADC imetuma wanajeshi wa kulinda amani hasa kutoka Afrika ya Kusini nchini DRC kupambana na makundi yenye silaha kama M23 na kurejesha amani katika eneo hilo lenye utajiri wa madini baada ya miongo kadhaa ya machafuko. Wanajeshi 16 wa SADC wameuawa katika mapigano dhidi ya M23 karibu na Goma katika wiki iliyopita, lakini inadaiwa pia kwamba ni M23 ndio ambao wamepambana na wanajeshi hao kutoka nchini Afrika ya Kusini. Katika vita vya maneno na mwenzake wa Afrika Kusini Rais Paul Kagame amesema wanajeshi wa SADC sio kikosi cha kulinda amani na hakina nafasi katika hali hii. Bi Makolo amesisitiza kuwa wanajeshi wa Rwanda walikuwa wakilinda mipaka yao kutokana na ukiukwaji unaorudiwa, ikiwa ni pamoja na vifo kutokana na mashambulizi ya kuvuka mpaka. DRC inahitaji kufanya kazi nzuri zaidi ya kuweka eneo lao katika mpangilio, hilo ni jukumu lao, alisema. Hata hivyo, Bi Wagner alitoa wito wa kusitishwa kwa misaada ya kigeni inayotumwa Rwanda na vikwazo kuwekwa kwa viongozi wanaowezesha vita hivi. Pia alitoa wito kwa wanajeshi wa Rwanda kusimamishwa kazi katika misheni ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa duniani kote. Alisema, lazima tushuhudie nchi ambayo inajionyesha kama mleta amani katika nchi nyingine kuwa mvutaji vita katika eneo la Maziwa Makuu, alisema Bi Wagner. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tayari kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.